Mimi naitwa Florence Edward Kalage, nakaa hapa mtaa Ngome. Kwa kweli kwa tukio hili la leo lililotokea, sio leo tu, huwa matukio ya kutupa watoto wachanga kama hawa linatokea yani linatokea kwa muda, unakuta mara nyingi sana linatokea. Kwa hiyo yani mimi kama mzazi ambaye niko mitaa ya Ngome, kwa kweli tunasema inawezekana sio mtu wa Ngome, inaonekana labda ni mtu wa pembeni, hatujalielewa. Ila sasa natoa wito kwa wazazi, mabinti, tunaomba kwa tukio hili ambalo linafanyika, kama mzazi mimi kwa kweli nalilaani sana. Naomba kwa kweli tushirikiane kwa lolote. Atakayeonekana dampo usiku akamatwe. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wazazi, mabinti, tuwe makini sana. Ukiona umebeba ujauzito basi kubaliana nalo, hata kama mwanaume amekukataa basi kubaliana nalo, kile ni cha kwako tumboni ambacho kitakusaidia mbele. Anaweza akawa rais, anaweza akawa diwani, anaweza akawa mbunge. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kwa hilo, tuwe makini, tulee kilichokuwa tumboni.
Kwa majina naitwa Festo Mtiauli, mwenyekiti wa mtaa wa Ngome. Hali ya tukio kweli inasikitisha kwa sababu ni kweli tumekiona kiumbe pale wakati polisi wanakiandaa vizuri, kweli ina masikitisho. Kiumbe kile nafikiri ni cha kiume. Sio mzazi sana, lakini tuseme hivi ilibakia miezi michache sana. Inawezekana hata miezi miwili au mmoja, kwa sababu kiumbe ukiona kiumbe kimeanza kuonyesha maumbile, miguu, nini nini, kichwa vipi, maana yake ilikuwa kiko ukingoni. Kwanza hapa katikati ni kama haya matukio yalikuwa yamepoa, kwa sababu mwanzo si miaka mitatu minne ya nyuma kweli kumekuwa kuna matukio mfululizo, lakini tukawa tumeweka mkakati ya kwamba kuwakemea na ufuatiliaji mdogo hapa na pale ukawa umetulia. Sasa tunashangaa kuona tena matukio haya linajitaka kujirudia tena. Sasa basi, kama mimi mwenyekiti wa mtaa nitaitisha mkutano na kuwaeleza wananchi wenye tabia hizi waache. Lakini katika mtaa wangu tuna watu wa soko ambao wanakuja na kutoka, lakini tuna wananchi, kuna wanachuo ambao wamepanga katika mtaa wangu. Kwa kweli tutajitahidi kufikisha ujumbe, lakini kama serikali ya mtaa tutahakikisha tunaona tunafuatilia vipi, kama polisi walivyotuagiza kwamba tutakapomtuhumu mtu tutoe taarifa kwa haraka, kwa sababu hiki ni kiumbe, ni kama mtu amezaa au amejifungua, Kiswahili safi, si ndio? Kwa hiyo kama yupo na wananchi, uzuri wananchi wana ushirikiano, watakapomwona mtu kidogo amekaa na maumivu pasipo na sababu, watatoa taarifa kwangu mwenyekiti, aidha kwa wajumbe, na sisi tutaona tunashughulika nao vipi, na tutatoa taarifa polisi.
Mimi naitwa Geoffrey Mgimwa, mtendaji kata ya Kihesa. Kikweli tumepokea kwa masikitiko tukio hili ambalo limetokea leo hii ya kutupwa kwa mtoto ambaye inaonekana kama alikuwa ameshazaliwa na akaja hapa akaja kutupwa na haeleweki mtu aliyemtupa. Ya matukio yamekuwa yakitokea, lakini kwa sasa hivi yamekuwa yako kwa uchache ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwa sababu baada ya hapo tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali na maeneo mbalimbali kupitia mikutano yetu ya mitaa. Kwa kwamba kama kuna mtu anakuona na changamoto yoyote, ni vyema angeomba msaada kuliko ni kufanya kitu ambacho amekifanya cha kuweza kuzaa mtoto na kumtupa. Kwa tumeendelea tunatoa elimu kwa hivyo, na changamoto kubwa huku pia, yani watu wanapokuwa wanahisi, sehemu kubwa watu wanahisia sana hawa wanafunzi ambao wako mavyuoni. Inafika kipindi mtu anatakiwa aende chuo, yuko na hali hiyo, au yuko huku anatakiwa arudi kwao, hapo yuko na hali hiyo kipindi shule inapofungua, kwa hiyo anaona bora afanye hivyo kusudi aende nyumbani kwao akionekana kwamba yuko salama. Hiyo ni watu wanavyohisi, kwa sababu kipindi cha nyuma wanadai kwamba hakuwepo matukio kama haya. Basi ni hilo tu. Basi tuendelee sisi rai yetu ni kwamba kama kawaida, kama serikali tunapenda kuwasihi wanapokuwa na changamoto ni vyema wakaomba msaada, kwa sababu hilo ni kosa kisheria ambalo linaweza pia hata yeye likamsababishia aidha kupata kifungo, hata ikiwezekana mahakama itakavyoamua yenyewe, kama ikionekana inahusishwa na mauaji, ina maana moja kwa moja naye mzazi atakuwa anahusika. Lakini tofauti na ambapo angeweza kuwa amezaa Na akaomba msaada, tungemuunganisha na watu wa ustawi wa jamii waende kumsaidia kwa ajili ya kumpatia huduma.